Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema na Wasafi, yani Diamond Platnumz, kwa sababu ndo CEO wa pale Wasafi. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zamaradi Mketema inavyoonekana ni kwamba kuna kitu ambacho alikuwaga anakifanya sana pale Sabasaba. Sasa hivi pia tunaelekea msimu wa Sabasaba, au sio? Kwa kila mmoja pale atakuwa na maonesho yake na nini, kama ambavyo tunaona watu wengi kweli kweli wameipangia, watu wengi kweli kweli wana hamu nayo. Kwa kila mmoja ana kitu chake cha kuonesha siku hiyo, kama ni biashara, kama ni nini, kama ni nini, kama ni nini. Sasa bwana Zamaradi alikuwa na kitu chake ambacho waga anakifanya pale Sabasaba, na hicho kitu kulikuwaga yani walikuwepo watu wengine, lakini yeye ndo alikuwa top, unajua zile. Sasa hivi bwana, katika msimu huu wa Sabasaba Wasafi bwana na wenyewe wamekuja na kitu kile kile ambacho Zamaradi Mketema waga anakifanya kwenye viwanja vya Sabasaba. Sasa Zamaradi bwana, baada ya kugundua hilo, kiukweli roho yake imemuuma. Roho yake imemuuma. So Mange Kimambi amekuja kuanika pia naye akamlipua Zamaradi kwamba yeye aga ana roho mbaya, ana roho ya kwa nini, anataka apate yeye tu, kwa sababu kwenye vitu ambavyo watu tofauti tofauti wanakuwa wanavifanya, yule mtu ambaye ataibuka kinara labda katika swala zima la hiki atapewa zawadi. Pia kwenye sekta hii mtu fulani ambaye akiibuka kinara anapewa zawadi. Sasa Zamaradi Mketema ndo alikuwaga anaibuka kinara kwenye kitu ambacho yeye anakifanya. Sasa hivi baada ya kuona Wasafi na wenyewe tena wanakuja na hiyo hiyo project, basi ameweza kumind kweli kweli. Kupitia akaunti ya Instagram ya Zamaradi ameweza kuandika hivi. Ameweza kuandika hivi: Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo kila unavyojikongoja ujaribu kusimama, kuna mtu maalum nyuma yako na kuvuta shati, unarudi chini tena. Na kwa bahati mbaya watu wa aina hii wamechunwa ngozi usoni, hawaoni aibu kabisa wala kujisikia vibaya. Na zaidi ni watu wanaodhani wameshavuka, kumbe ndani yao kuna roho ya kimaskini isiyotoka. Anasema kwamba isiyotaka wengine wasimame, wanataka watawale kila zone. Anasema na mbaya zaidi wanasimama kwa kukanyaga wengine, wanaharibu njia zako makusudi kutengeneza za kwao. Wana 100 lakini 10 ya wengine inawapa tabu. Anasema ni ngumu sana kujua hili mpaka ya kukute. Anasema binafsi yamenikuta, ila tutapambana. Sasa Mange akaja akasema kwamba Zamaradi, ngoja jamani niwafafanulie ambao hamjajua nyuma pazia kuna nini mpaka Zamaradi kuja kuandika hivyo. Mange Kimambi anasema kwamba hilo gazeti la Zamaradi Mketema kwamba ni kwa sababu ya Sabasaba. Wasafi wamechukua banda na wenyewe mwaka huo wanashiriki kwenye maonesho ya Sabasaba, wanafanya Wasafi Village. Anasema bidada Zamaradi Mketema tuliona tangu mwaka jana alikuwa na banda la Miti ya Star. Anasema kwamba sasa anaona Wasafi kwenda Sabasaba watamharibia vibe, yani banda la Wasafi litajaza kuliko yeye, na kama mnavyojua banda lenye vibe na linalojaza wanapewa zawadi. Sasa bidada kashaona mapema kabisa hatoboi, ndo sababu ya kuandika hayo maneno. Zamaradi ana roho ya kwa nini sana, anapenda aonekane na afanikiwe yeye tu siku zote. Anasema kwamba kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, si ndivyo? Sasa yeye aweke banda lake, Wasafi waweke banda lao, kila mtu ashinde kwa juhudi zake na ubunifu wake. Anasema anajisahau yeye ambavyo huwa bingwa wa kuwazibia wenzake riziki. Anasema kwamba anasahau malipo ni hapa hapa duniani, ndo ajue wanavyojisikiaga, ndo ajue wanavyojisikiaga sasa. Kina Dina pamoja na wengine waliokuwa wanashiriki. Okay. So huyo ni Mange Kimambi anasema Zamaradi Mketema bwana kuandika hilo gazeti ni kwa sababu kagundua Wasafi bwana pia na wenyewe wana banda lao katika yale maonesho, na katika banda ambalo litajaza kwelikweli, ndo watu ambao watapewa zawadi. Kwa hiyo Zamaradi design kama kamaindi mchongo. So baada ya kusema hivyo Tusomesome comment za watu hapo wanasema nini. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema Zamaradi kidogo ana roho ile ya kwa nini, ana roho ya ile ni mimi tu peke yangu, yani unajua zile. So kama huyu hapa kwanza anasema kwamba, anasemaje huyo? Nasikia kanajifanya kana roho nzuri, posti za ushauri, kumbe mnafiki kwelikweli. Kwa sababu kwamba pambane tu, anataka kuonewa huruma duniani hapa. Anasema hii Bakhresa mwenyewe anapambana na mama mtaani, mbona aache kutengeneza mandazi? Yeye kila kitu huyu, yeye kila kitu huyu mtu apande kula kwamba Bakhresa mwenyewe anapambana na wakina mama mtaani, mbona aache kutengeneza mandazi? Anasema yeye kila kitu huyu mtu, kwamba huyo mtu apende kula vya pati vya mama ntilie au vya Bakhresa, yani kama magari, yani kama kagari kamwe. Huyu sijui ameandikaje, sijui kipare huyu. Kwa sababu kwamba nje ya banda tu anapenda kujisafisha sana. Hata ukisoma hapo as I said kikangoni Zamaradi anaficha tabia zake kwa nguvu sana. Ukiwa naye makini utaliona tu hilo. Anasema ni kubadilishana bila hivyo maendeleo yasingekuwepo. Anasema asitupigie kelele sisi. Kama Mo Dewji tajiri haimaanishi asiendelee kukaba masoko ya kibiashara. Ndio maana Bakhresa anauza mpaka chapati na bado kuna chapati za Uswahilini. Phew. Huyu mwingine akaja akasema nasikia zilikuaga zake enzi yuko Clouds na Ruge akiwa hai. Yani alikuwa na influence ya maamuzi, nani afanye nini na kwa maslahi gani. First Lady anaogopa kwelikweli. Kwamba First Lady aliyeogopwa kwelikweli. Akaja akasema simpendi huyu, naomba mrudishe tena kikangoni jamani. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Mange bonge la point in your best friend. Lemutu za akili nyingi. Mwingine akaja akasema kwamba nawaambia duniani ni kidonati. Kwamba dunia ni kidonati. Anasema tufanyie wengine mabaya, yani raundi ndogo sana yanakufikia. Anasema kwamba tutendeane mema, dunia ni ndogo sana. Kwa sababu kwamba mtenda akitendewa huwa akaonewa. Hiyo mbona ni kawaida, wahenga walishagasema.